Ile creative power ya mwanadamu ni kubwa mno, ila sasa ina react, yani inafanya kazi kwenye kinyume. Kuna mwanadamu anatakiwa, na ndio maana tulisema maombi ni kujisawazisha, kuwaza anavyowaza Mungu, kuwa alai. Ndio maana ya maombi, kwa sababu haina maombi, sio maombi kama tu ni maneno yanayotamkwa, wakati kinachotamkwa hakina muunganiko wa reality inayotamkwa, hakuna kinachoweza kikatokea. Ndio maana Yesu anasema kwamba msipayuke payuke mnapoomba. Sasa unajua walokole wengi wanafikiri kupayuka payuka ni kusema kwa nani, kwa pengine kuna wengine wanafikiri kupayuka ni kusema kwa sauti. Mtu anapokuwa anaomba kwa sauti ndo anapayuka. Kwa hiyo wanafikiri ukiomba taratibu ndo kupayuki, lakini mimi nakwambia unaweza ukaomba taratibu kama unapayuka. Yaani unaweza ukawa unaomba taratibu hata jirani yako asikusikie bado unapayuka. Au unaweza ukaomba kwa sauti pengine ukaomba kwa sauti na haupayuki, kwa sababu kupayuka maana yake nini? Maana yake kile unachokisema, je, kina muunganiko wa uhalisia unaosema? Kwa hiyo ili uhalisia unaosema uwe uhalisia, lazima kuwe na muunganiko. Ndio maana tumesema neno ni mwili, ni body. Kwa hiyo mtu anaposema anachosema huwa amebeba ile body, anaitamka kwenye maneno, ambapo anayesikiliza anatakiwa yale maneno asipokee tu kama maneno yanatamkwa, anatakiwa kupokea ile body iliyobebwa na yale maneno. Kwa hiyo kunapokuwa kuna disconnection, kule kujiungamanisha kunapokuwa hakupo, huko ndo kupayuka. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu tu anasema tu maneno, hayawezi akawa na uhalisia, kwa sababu uhalisia haujabebwa moja kwa moja kuwa umeunganikana na maneno ambayo huyu mtu anayasema. Hakuna muunganiko. Na ndio maana Yesu anapokuja anasema mimi ndiyo kweli, mimi ndio uzima na kweli. Yaani Kristo ndio uzima, Kristo ndio kweli. Anaposema kweli anamaanisha reality. Unajua Yesu ndio kweli ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu nafsi yake inaweza ikaumba kweli pia zingine zingine ambayo sio kweli, kwa sababu kweli maana yake ni kitu ambacho kiko hivyo, ni uzima unaodumu, sio perishable. Kwa hiyo Yesu ndo ukweli, Yesu ndo uhalisia ambao huo uhalisia uharibiwa, hauwezi ukaharibiwa na chochote. Mwanadamu anaweza akatengeneza ukweli wake. Unajua ndo changamoto inakuwa hapo, na ndio maana mtu mmoja nimwambia kwamba unapotaka kutumia matokeo as a proof kutupruvia kwamba unachokisema ni kweli, sio kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu ana hiyo creative capacity, anaweza akawa ameamini ambacho hakiko sahihi, lakini kwa sababu amekiamini, ile power yake ina express kwenye manifestation. Kwa hiyo mtu asitumie manifestation kutupruvia kwamba nilivyoamini ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anaweza aka create reality yoyote, lakini reality ili iwe ni reality, ili uwe ndo ukweli, lazima iwe ndani ya Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo ndo mahala pekee ambapo ndo kuna uzima wa milele. Na ndo maana Yesu anasema hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Sasa anaposema kwa mimi, anamaanisha kuwa mimi, kuwa mimi, kuwa Kristo. Kwa kuwa Kristo ndiyo njia pekee ya kwenda kwa Baba. Sasa anaposema kwenda kwa Baba, maana yake sio kwenda kwa Baba kwa maana ya kupiga hatua kwenda, maana yake ni hali ya uhalisia katika utambuzi ule ule anaojitambua nao Mungu. Unajua tunapozungumza haya maneno, kwa sababu tumepita kwenye mwili kwa namna ambayo tupo hivi tulivyo, tumepita kwenye mwili kama mawashio, sawa hapa, yani tunatakiwa kuwaka kwenye utambuzi wa Mungu. Unajua mawashio huwezi ukapikia ugali unasikia? Mawashio yanawaka temporary. Purpose ya mawashio, na siku hizi kuna viwashio fulani hivi wanafunga kwenye kimfuko, wanavuuza jero jero wanaita viwashio. Kiwashio maana yake kile ukiwasha tu kiberiti ukisogeza pale kinawaka, kinawaka kutoa support, kuignite, kuinitiate Ule mkaa uwake ili upike. Sasa huwezi ukapikia mawashio kwa sababu sijui utakuwa unafanya kitu gani, ila yale mawashio yanakusaidia kusababisha ule mkaa uwake, na ule mkaa unapowaka ndo sasa unaweza ukapika. Kwa hiyo tunavyoendelea kuongea maneno ya uzima, maana yake hiyo hali ya kuwaka ndani, hiyo hali ya kusahau, au tuseme hiyo hali ya kusinzia, maana yake mawazo yetu yanaendelea kuzinduka. Kwa nini? Kwa sababu uhalisia tunaozungumza hauko mbali, uko ndani tu yetu. Yaani hali ya kutokufa haiko mahala fulani, inabidi labda mtu aende mlimani au inabidi labda mtu asafiri aende Israeli. Unajua watu wanaenda Israeli afu anarudi na mchanga. Ni hali iliyoko ndani. Nilikuwa namsikiliza mwanaphysics mmoja, alikuwa anaelezea kuhusu sumaku. Anasema chuma yoyote inaweza ikawa sumaku, chuma yoyote. Na ukikuta kuna chuma moja sio sumaku na chuma nyingine ni sumaku, tofauti yake ni arrangement ya zile particles kule ndani. Kuna aina fulani hivi ya arrangement ya zile particles kaa kwenye mwelekeo fulani huwa unasababisha hicho kiwe chuma, kiwe sumaku. Na ndio maana sumaku kuna mazingira ukiipitisha inapoteza usumaku, wanaita nini? Demagnetization, si ndio? Wanasema kuna magnetization na demagnetization, kudemagnetize na kumagnetize, ukifanya kiwe sumaku na kukiondolea usumaku, maana yake pale wana affect tu zile arrangement za particles kule ndani. Ghafla ile arrangement ikikaa opposite, maana yake kila kitu sio chuma, sio sumaku tena. Kwa hiyo hali hiyo tunayo ndani, sio ya kutafuta, sio ya kusaka mahala fulani, sio ya kufanya chochote ili sasa hiyo hali iamke, bali ni kwa kusikiliza, ni kusikia na kusikia na kusikia na kusikia. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo hali hiyo ya kuamka ndani inaendelea kuamka kila kicha, tunaendelea kuamka, tunaendelea kuamka, tunaendelea kuamka.